Woyo woyo woyo. Awoyo woyo woyo. Nani kapima mbunge?
Jumla katika sekta ya maji tumetumia, na Rais Samia aliruhusu na kupitisha shilingi bilioni 5 na milioni 500 kwa ajili ya miradi ya maji katika jimbo la Same Magharibi. Lakini pia katika suala la maji, upo mradi mkubwa wa maji kutoka Mwanga, mradi unaitwa Mwanga Same Korogwe au Same Mwanga Korogwe. Mradi huu maji yamefika mpaka Same na sasa hivi zimeshatengwa. Mama Samia Suluhu Hassan ametenga shilingi bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya kukamilisha mtandao wa maji. Mtandao wa maji pale Same, Kisima, Njoro, stesheni na kadhalika. Pale ambapo sasa hivi maji yameshafika, zimetengwa fedha hizo ili mtandao huu uweze kukamilika ili wananchi waweze kupata maji. Lakini vile vile awamu ya pili, maji haya, mradi huu unaitwa Same Mwanga Korogwe. Maji yamefika Mwanga na Same, lakini hayajafika Korogwe. Sasa ili yafike Korogwe ni lazima yapitie Makanya, ni lazima yapitie Hedaru, ni lazima yapitie Mabilioni. Kwa hiyo mradi wa pili sasa hivi wataalamu wanapitia taarifa na upembuzi, baadaye upembuzi yakinifu ili mkandarasi apatikane, tuweze kupata maji Hedaru kutoka Mwanga, tuweze kupata maji Mabilioni na Makanya wapate maji. Wanaweza wakaoga mara 6 mara 7 kwa siku. CCM hoye! Sikilizeni vizuri. Mama Samia Suluhu Hassan amesema hivi, yafuatayo ni mambo ambayo atayafanya akichaguliwa kuwa rais, atayafanya katika siku 100 za kwanza. Msikilizeni vizuri hapo. La kwanza, atazindua rasmi mfumo wa bima ya afya ili wananchi wote na hasa wazee, na tutaanza na wazee. Serikali itaanza na wazee, wakina mama wajawazito na watoto pamoja na wenzetu wenye ulemavu kupata bima ya afya na kutibiwa bure. Hilo litafanyika na serikali ya awamu ya sita, awamu ya sita, miaka hii mitano ya mwisho, na litaanza zile siku 100 za mwanzo za Mama Samia Suluhu Hassan. Hilo la kwanza, kutekeleza sheria ya bima ya afya litaanza na wazee, watoto, wakina mama na ndugu zetu wenye ulemavu. Gharama hizo zitagharamiwa na bima ya afya moja kwa moja bila kuchangishwa. CCM oye! Vile vile kuna magonjwa ambayo ni ya gharama kubwa na hasa kuyatibu na kuyagundua, kama vile kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa mifupa ya fahamu, mifupa na mishipa ya fahamu. Mama Samia Suluhu Hassan atahakikisha kwamba katika siku 100 za kwanza serikali yake itagharamia vipimo na matibabu katika magonjwa haya ambayo hayaambukizwi lakini ni ya gharama sana. Serikali itagharamia hasa kwa wale watu, nisikilizeni vizuri, hasa kwa watu ambao hawana uwezo wa kugharamia hayo magonjwa, hawana uwezo wa kugharamia matibabu na vipimo vya hayo magonjwa. Imetengwa bilioni 200 kwa ajili ya mitaji na biashara ndogo ndogo na zile biashara za kati kwa ajili ya vijana wetu ambao wanafanya biashara. Lakini sekta zisizo rasmi lazima zirasimishwe ili watu wote wapate huduma za serikali. Lakini vile vile kutajengwa mitaa maalum kila wilaya, mitaa ya viwanda ili wananchi waweze kuongeza thamani ya mazao yao. Lakini vile vile tutajenga gridi ya taifa ili kama maji ya kutoka nyumba ya Mungu hayapo, basi tunapata maji ya kutoka sehemu nyingine, gridi ya maji ya taifa. Lakini tukumbuke kwamba tukiwa na mawe matatu ndio yanawasha tochi. Huwezi ukawa na mawe mawili ukaweka gunzi katikati, tochi haitawaka. Mchagueni Mama Rais Samia Suluhu Hassan, mchagueni mbunge Mathayo na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, wote wanaovaa kijani, kwa sababu mnatujua, tunawafahamu na sisi ni waaminifu, tukiahidi tunatekeleza. CCM hoye!